Leo tukutane na binti bwana anaitwa Anita. Sasa baada ya kazi ya muda mrefu hapo na mbaba wake, muda huu anamuaga, anamwambia sikia basi mbaba wangu, naomba niondoke sasa hivi niwahi nyumbani, unajua muda ushaenda na nimetoka kazini sasa hivi nitakiwa niwe nyumbani. Mzee anaambia hebu sikia bwana, nimesafiri usiku mzima kuja hapa Lagos kwa ajili yako na unalijua hilo. Unataka uniache mapema hivi? Na kuwa bored bwana, unajua nimekumisi muda mrefu eh. Binti anamwambia najua umenimisi, lakini tutaonana nyakati zingine, leo ni mwai kwanza boyfriend wangu. Muda huo binti simu yake inaita, anamnyamazisha mzee, anamwambia mniongee na hii simu dakika chache hapa, nimsikilize anasemaje jamaa. Jamaa anamwambia nimekuwa nikikusubiri hapa kutwa mzima, mbona muda wako kurudi kazini umepita? Binti anamwambia nakuja, kuna foleni kidogo. Basi ilibidi amwage mzee chapchapu ili amwahi mshikaji, na alifika mpaka home. Huyu jamaa anaitwa Ryan. Sasa hapa anajaribu kujielezea tu, lakini mshikaji naye hana noma sana kwa mpenzi wake, anamwambia haina noma, shoga yake yule pale alikuwa anakusubiri. Basi binti akiwa na shoga yake anamwambia huwezi amini, nilikuwa kwa chief. Anamwambia chief hivi amefika? Anaambia ndio amefika. Anamwambia lakini shoga yangu inabidi uache kwenda kwa huyo chief. Anaambia unajua tunaelekea kwenye ndoa kwa sababu inabidi niwe na pesa kidogo kama mwanamke. Kwanza unajua chief ameniingizia pesa kiasi gani kwenye akaunti yangu eh? Yaani ameniingizia naira milioni 10. Mpaka binti anashangaa wow, kweli unachokisema, hem nionyeshe ushahidi. Sasa tuachane na huko, turudi upande wa pili. Huku kuna huyu bibi anaitwa Rebeka. Rebeka bwana ananyanyaswa sana kimapenzi na bosi wake. Bosi wake anamwambia hebu sikia, njoo nikumbatie hapa sasa hivi. Rebeka anaambia wewe umeoa, siwezi kukukumbatia. Anaambia nimeoa eh. Sasa sikiliza, nataka nikufukuze kazi humu ndani kwa sababu naona kabisa unajishaua na nafasi yako inaweza kuwa replaced. Naweza nikamweka mtu mwingine hapo na utajutia maisha yako yote. Binti baada ya kusikia hivyo anaambia hapana, sijasema hivyo kwa ajili ya kukudharau. Nimesema tu hivyo kwa sababu wewe ni mume wa mtu, siwezi kufanya hivyo kwa mume wa mtu. Anaambia mimi ni mume wa mtu eh. Sasa sikia, humu ofisini kuanzia leo sitaki kukuona, yani sitaki kukuona kabisa, na malipo yako ambayo yamebakia utapitia pale kwa secretary, yani utaandika kila kitu, madokumenti yako yote uweze kuondoka ofisini kwangu. Binti anamwambia nini bosi? Anaambia ndo hivyo, hujanisikia au? Basi binti anaanza kuomba msamaha. Rebeka anaomba sana msamaha. Ukiangalia binti ndo yeye tu anategemewa kwenye familia yake, hamna mtu mwingine wa kufanya kazi. Akaomba sana msamaha, lakini bosi wake ndo hivyo amekunja kabisa, anataka penzi na binti hawezi kumfanyia hivyo. Tukirudi kwa Anita bwana, leo amekuja kwa mbaba yake. Huyu jamaa anaitwa Chief bwana, nisahau tu kuwatambulisha. Basi leo bibi anamwambia sikiliza, naomba leo iwe mara ya mwisho mimi na wewe kukutana. Chief anamwambia iwe mara ya mwisho kwa sababu gani eh? Unajua kabisa mahusiano yetu toka yalipoanza na unataka uniache eti kwa sababu ya ndoa. Usifikirie kama kwenye ndoa utapata amani. Kwenye ndoa kuna mambo mengi, alafu inabidi upate mtu kama mimi bwana, nakupa pesa na unajua kunizingatia. Basi binti anamwambia hata kama tutaonana, naomba isiwe mara kwa mara, kwa sababu unaweza ukaniharibia ndoa yangu bwana, yule mwanaume nampenda. Chifu anamwambia hilo halina shida. Basi turudi upande wa huyu binti anaitwa Rebeka ambaye alikuwa anafukuzwa kazi pale ofisini. Kumbe huyu binti anamlea mtoto wake pamoja na mama yake. Hapa hivi mama yake analalamika sana, anasema hawa watu wana roho gani jamani, hawajui sisi maisha ambayo tunaishi hapa nyumbani wanataka watuue hapa Lagos tuje tuzalilike au tuwe ombaomba. Basi wanatia sana huruma, lakini wakati huo wanazungumza hapo, kuna huyu binti anaingia hapa anaitwa Olivia. Olivia ni shoga wa Rebeka, yani ni rafiki yake sana sana, si unajua tena. Basi amefika mpaka hapa, anajua hali ambayo Rebeka anaipitia kwa muda huu, alimletea mambo ya misosi, vitu kama hivyo. Basi turudi kwa mshikaji Ryan. Mshikaji akiwa geto, yeye anapiga kazi zote hapa nyumbani, yaani kwa sababu huyu binti ambaye amemchagua ni mieyusho kichizi. Sasa huyo Olivia yeye ni kama maid fulani hivi ambaye anakuja kwa part timer, yani hafanyi kazi kwa kuishi ndani ya hiyo nyumba, anakuja anapiga kazi na kuondoka. Huyu sasa Olivia ambaye ni rafiki yake na nani? Rafiki yake na Rebecca. Sasa Olivia alikuwa anamwaga mshikaji na alijichenga. Jamaa anaendelea na usafi hapa ndani, anaona du, kichwa kinagonga kwa sababu huyu binti ambaye amempata ni Slay Queen balaa. Sasa wakati anapiga piga mausafi, pochi ya binti ilikuwa hapa na pochi ina mabilibili kibao. Mshikaji ilibidi akusanye zile karatasi na alivyozifungua kusoma anakutana na cheki zenye thamani ya naira milioni 70. Mshikaji alichoka kwanza, yaani hizo pesa yeye tu hajawahi kuzishika. Ilibidi amfuate binti moja kwa moja, akamwonyesha yale makaratasi yake, akamwambia Anita, hizo pesa umezitolea wapi? Binti Akaangalia makaratasi yake akaona ehe, nishaingia cha kike. Anajaribu kujielezea, kwa sababu gani uniulize swali kama hili wakati mimi najishughulisha na unajua kabisa biashara yangu ya urembo inaniingizia pesa. Anamwambia, yani toka mimi nimeingia kwenye mahusiano na wewe sijawahi kujua kama biashara yako ya urembo inaweza kukuingizia naira milioni 70 eh? Na kama imekuingizia hii pesa yote mimi nisijue kweli? Mshikaji ilibidi apande juu sana, kwa sababu sio swala la kawaida. Binti naye kwa kujitetea ilibidi ainuke tu ajaribu kujitetea, anamwambia sikia, yaani unataka mimi nisifanye kazi eh? Nikae tu humu kama kiroba au kifurushi? Basi binti ni kama alijielezea vya kutosha, jamaa ilibidi tu apoe. Leo bwana Olivia baada ya kumaliza kazi, mshikaji alimuita akamwambia, Olivia, nahitaji uwe unanifanyia kazi hapa, yani wewe uishi hapa nyumbani kwangu. Olivia anamwambia unajua kabisa siwezi kuishi hapa nyumbani kwako kwa sababu nina ofisi nyingi zinanitegemea. Akamwambia sio kesi, naomba nitafutie msichana yoyote ambaye atakuwa maid, ambaye atakuwa analala hapa hapa nyumbani. Binti akamwambia kuna rafiki yangu mmoja hivi ni mwaminifu sana, nahisi yeye nikimpa hii proposal anaweza akakubali. Basi mshikaji akamwambia itakuwa vema zaidi ukienda kuongea naye na akikubali nitamlipa pesa mzuri tu. Basi Olivia alikuja mpaka kwa Rebecca moja kwa moja, na baada ya kumwambia hivyo Rebecca alikataa kwa sababu hakutaka kumwacha mwanaye pamoja na mama yake hapa nyumbani. Lakini bi mkubwa alimwambia sikia, maisha yenyewe ndo haya, hemu nenda. Na baadaye binti alikubali kwa sababu maisha yenyewe yashakuwa msoto bana. Na leo binti alianza kazi rasmi kwa mshikaji. Leo Ryan ametoka zake ofisini, anafika mpaka geto, binti anamsalimia, mshikaji amekaa kichwa kinamgonga kinoma, yaani majukumu ya kazi, si unajua tena. Sasa wakati amekaa hapa hivi, simu yake ikaingia text, anachukua kufungua, inaingia meseji kwenye simu yake. Anaisoma hii meseji, meseji imeandikwa mpenzi wako anaingia kwenye guest moja hivi pamoja na mzee. Mshikaji ilibidi atulize kichwa kwanza, lakini akasema nikienda huko itakuwa sio fresh, ngoja tu nimsubirie hapa hapa. Na huyo mtu ambaye alimtumia ile meseji alimtumia na picha za evidence. Jioni sasa binti ndo anarejea hapa nyumbani, anamkuta mshikaji hajalala mpaka sasa hivi. Anaambia unatokea wapi sasa hivi? Binti anamwambia natokea wapi? Hivi uko sawa kweli? Anamwambia siko sawa kabisa, hamna mwanaume yoyote ambaye anaweza kuwa sawa akikutana na hiki kitu ambacho mimi nimekutana nacho. Alimuonesha zile picha. Binti alishtuka kwanza. Kwa mshtuko alianza kuomba msamaha, akamwambia naomba unisamehe, naomba unisamehe, yaliyotokea yote ni kwa bahati mbaya, naomba unisamehe sana mpenzi wangu, mimi nakupenda, sitaki ndoa yetu iharibike, sitaki maisha yetu yaharibike. Jamaa akamwambia siwezi kuishi na mtu kama wewe kwa sababu huu usaliti unaanza mapema, naona kabisa hatuna future yoyote ambayo itakuwa na amani huko mbeleni. Basi binti alijichenga kabisa hapa geto, ilibidi akatafute makazi huko ili atafute njia za kurudi hapa nyumbani. Leo tunakutana na bibi Rebecca, alikuwa anaongea na simu pamoja na mwanaye pamoja na mama yake. Muda huu mshikaji ndo anasikia, anagundua kama oh, kumbe binti ana mtoto bwana. Na binti alivyogeuka anakuta bosi anamtazama, akamwambia bosi, naomba unisamehe. Akamwambia haina haja ya kuomba samani kwa sababu mimi ndo mtu ambaye nimeingilia maongezi yako. Basi mshikaji alikaa mpaka kwenye kiti akamwambia naomba usogee hapo ukae kidogo tuzungumze mambo mawili matatu. Rebecca ilibidi ajisogeze mpaka kwa pembeni, akamwambia sijai kujua kama una mtoto, ndo kwa mara ya kwanza leo nasikia. Akaambia ya, nina mtoto, mtoto wangu ni mkubwa kidogo, ana miaka 7 sasa hivi, ninatarajia kumwanzisha shule hivi karibuni tu hapa. Mshikaji baada ya kusikia hivyo aliona ni jambo jema, akamwambia sikia, mimi nitagharamia hizo gharama zote za mwanao ili aende shuleni. Binti alishukuru kinoma, anapiga mpaka na magoti. Jamaa anamwambia ah, hemu inuka bwana, relax. Sasa leo Anita alikuja mpaka hapa geto. Yeye ni mwendo wa kuomba msamaha tu kwa sababu alichokifanya yeye mwenyewe anakijua. Rani wakati anashuka anamkuta Anita hapa, anamwambia umeingiaje humu ndani? Binti anamwambia nilikuta mlango wazi nikaingia, naomba unisamehe, naomba unisamehe sana, sikukusudia kabisa kufanya kile ambacho kimetokea, naomba unisamehe kwa sababu mimi ninakupenda na mwanaume pekee ambaye mimi nataka nijenge naye familia ni wewe. Mshikaji akaona da, ishakuwa noma, akamwambia fresh, haina noma, tunaweza tukaanza safari nyingine. Jamaa alitumia moyo mmoja wa kijasiri sana kumsamehe mwanamke ambaye amekusaliti alafu hamjaoana, ndo kwanza mnaingia kwenye mahusiano, ni noma. Basi mshikaji alimsamehe binti na alikubali kuishi naye maisha kama mwanzo. Huwezi amini kikulacho kinguoni, huyu binti hapa ndiye ambaye alichoma siri zote za Anita kwa mpenzi wake, na hapa Anita amempigia shoga yake ili aweze kumjuza tu kama Rani amenisamehe na nimerudi mpaka nyumbani bwana, sasa hivi life linaendelea kama kawaida. Binti kwanza kuamini masikio yake, akaona hii mbona ni noma, yaani mwanaume anakubali kabisa kumsamehe mtu ambaye amemchiti pamoja na mbaba eh? Sasa atakuja auawe kwenye haya mahusiano.
Aliumia kinoma, yani hapendi tu mafanikio ya msichana mwenzie, ilibidi tu ampongeze ile kishingo upande, si unajua tena. Basi turudi upande wa binti huku. Leo binti amejikoki ile ile, anataka mambo fulani hivi kwa sababu ana muda mrefu hajakutana na mshikaji, na ukizingatia wao ni wapenzi bwana. Basi anakuja kimanjonjo, anampanda mshikaji mpaka mgongoni ili aweze kufanya mambo mengine, lakini mshikaji hataki kabisa kufanya kitu chochote na huyu binti hapa, eh? Jamaa anaambia, hebu sikia Anita, nimechoka kinoma na unajua kabisa leo nimechelewa kurudi kazini, nilikuwa na kazi zimenitaiti, nimechoka na kesho inabidi niamke mapema, siwezi kufanya hivi vitu. Binti anamwambia, lakini unajua tuna muda mrefu hatujafanya, eh? Unajua muda mrefu hatujakutana. Mshikaji anamsukuma, hataki kabisa, anaambia najua tuna muda mrefu, lakini hemu kwanza niache nipumzike, hemu heshimu mimi kwanza nikipumzika, kwa sababu hayo mambo yapo, tutafanya hata siku nyingine, tutafanya kesho, kesho kutwa. Binti anampanda humo humo, hataki kuelewa. Jamaa amegoma kabisa. Basi binti alikuja mpaka kwa rafiki yake. Huyu rafiki yake naye anaitwa Anita bwana, ni wajina hawa. Sasa alikuja kuomba ushauri, nifanye nini kwa sababu mshikaji hataki tufanye kitu chochote mle ndani. Binti alimwambia sikiliza, hemu mtengenezee mtego, mtengenezee mtego kama wa kumfumania hivi, alafu kwenye huo mtego ndio wewe utapata mapenzi yake. Binti akaona ehe, mbona kama wazo lako linamata hivi, eh, sikutegemea kama unaweza kunishauri wazo kama hili, bonge moja la idea hivi. Akamwambia sasa, unajua nini, huyo mtu wa kumtengenezea wivu, yani ajiingize kwa boyfriend wako ni mimi hapa, alafu unajifanya kama umenifumania. Binti akamwambia ehe, wewe hem, jitoe kabisa kwenye hayo mazungumzo na kujua tabia zako vizuri, yani na kujua A to Z, siwezi kufanya huo upuuzi. Wewe bwana tunajuana tabia zetu sisi wenyewe, siwezi nikakuingiza. Ngoja nifikirie tu hapa ni nani ambaye anaweza akafiti kwenye hiyo nafasi. Akamwambia ehe, nimekumbuka, nimepata wazo, ni yule maid pale. Basi alikuja mpaka nyumbani moja kwa moja, anamkuta Rebeka amekula nguo zake tu za kawaida, anafanya kazi zake za ndani. Akamwita Rebeka, kajaribu hizi nguo kwanza, kwa sababu hizo nguo zako unazozivaa ni nguo fulani hivi za kijijini. Rebeka akamwambia hizi nguo ni za kwangu madam. Akamwambia eh, wewe nenda kajaribu, unaziogopa nini? Binti aliingia mpaka room akaenda kuchange hizi nguo, zilinata kinoma. Anafika mpaka hapa, Anita anamwambia unaona ulikuwa unajichelewesha tu, cheki ulivyowaka, umenoga kichizi. Akamwambia sasa kajaribu na zile zingine uone zitakutoaje. Binti nyashi humu tu we he he, sikwambii. Basi Anita naye akaona yes, hapa nimempata mshikaji, mbona ataingia tu kwenye 18. Mshikaji wakati anarudi, Rebeka anaenda kufungua mlango hapa. Mshikaji anashangaa hizi ni nguo gani tena huyu binti amevaa hapa? Akamwangalia mpaka chini, akamwambia vipi, mbona kama umebadilika sana leo? Akaambia hizi nguo ni madam amenunulia. Akaambia amekununulia hizi nguo? Akaambia ndio, ameniletea akaniambia ni test hizi. Akaambia ah, basi haina noma. Mshikaji akiwa anapandisha zake juu, aligeuka akamwangalia tena binti, akaona binti anaita, akapandisha zake mpaka juu. Sasa tukija upande wa juu huku kabisa, plani inaendelea ya bibi Anita. Anita hapa anaambia sikia babe, nataka nisafiri kama wiki moja hivi. Hii wiki naenda kuona wazazi, alafu nitarejea haraka sana. Mshikaji akamwambia ah, haina noma, kwa sababu unaenda kuona wazazi, wewe wasalimie, next time tutaenda wote. Lakini hiyo ni plani tu, binti anataka awaache pamoja hapo ili wakishazoeana sasa awafumanie na mwisho wa siku aweze kupata attention ya mshikaji. Yaani vile mshikaji anavyokuwa anamnyenyekea kwa sababu amemfuma, ndo binti sasa anataka. Maisha ya nyumbani alikuwa mwake, unaambiwa. Mshikaji kila akimwangalia binti anaona huyu binti kweli ni mfanyakazi wa kazi za ndani hapa ndani. Ilibidi tu ajisogeze kwa karibu. Binti naye alikuwa anajing'atang'ata tu, yani hao wote wawili wameshaanza kupendana. Mshikaji ilibidi asogee karibu tena, eh? Rebeka naye anaishiwa pawa kwa Rani hapa. Basi Rani alijisogeza taratibu taratibu, na mwisho wa siku Bluetooth iliconnect bwana, hao wawili wakawa wapenzi na Rebeka alimfuata hadi mtoto wake akamhamishia hapa geto nini, maisha akawa anaendelea kama familia, si unajua tena. Rebeka mama mjengo, mshikaji hapa hivi pamoja na katoto kao bwana, na familia ilikamilika. Sasa Anita leo ndo anarejea kutoka hiyo safari ya wiki moja ambayo alienda. Anafika mpaka geto anakutana na mshikaji, lakini akitaka kumhagi hivi jamaa hataki kabisa hizo stori. Anita alishangaa ni nini kinaendelea hapa nyumbani. Mshikaji ilibidi tu aanze kumwambia, akamwambia sikia, Anita, mi naona kama mahusiano ambayo sisi tulikuwa tunaendesha yasingefika sehemu yoyote, kwa sababu naona kabisa tukilazimisha kitu ambacho kingekuja kuwa hatari baadaye hata kwenye familia yetu isingekuwa kama jinsi ambavyo sisi tuna plani. Hivyo mi nimeona upendo kwako tena umeshaisha, na kwa sasa hivi nampenda mtu mwingine. Wewe naona tu kama ungetupisha hivi. Akamuita Rebecca, anamuita babe. Rebecca anateremka kutoka huko juu ambako alikuwepo, hapa chini binti yupo tu anashangaa, mtego ambao niliuweka ni kama umenifyatukia mwenyewe. Yaani unamtega panya, mwisho wa siku unajibana kidole. Ndo hii hapa bwana. Binti alishangaa akamfuata Ryan, ni nini kinaendelea eh? Yaani umeenda kudeti na mfanyakazi wa kazi za ndani mchafu eh? Akamwambia huo uchafu ndo umenifanya mimi nimpende. Anasikiliza na anafanya kitu ambacho mimi nataka. Wewe naona kabisa tusingefika popote. Binti aliongea sana maneno ya kashfa, maneno machafu sana. Unajua huyu binti ana mdomo mchafu sana. Basi hakuwa na namna tena, ilibidi tu aondoke, aiache hii familia. Ndoa iliishia hapo na mshikaji aliendelea tu kuishi na Rebecca pamoja na mwanaye kwa amani kabisa, na alikuwa baba mmoja mzuri sana kwa huyu mtoto hapa. Siku zote bwana waliishi sana kwa furaha, na mshikaji alimuoa binti na waliishi kwa pamoja, na Ryan bwana alibadilisha maisha kabisa ya Rebecca pamoja na familia yake kwa ujumla. Alibadilisha maisha ya mama yake na maisha yalisonga kama hivyo, na picha ndo iliishia hapo. Hii ni Smart Recap TZ. Wewe usisahau tu kusubscribe, share, like and comment kwenye channel yetu. Wakati huo usisahau kutani on alama ya bell ili uwe wa kwanza kupata recap kali kama hizi kila tunapodondosha mizigo, au sio?